Kwa muda sasa, dunia imekuwa ikikabiliwa na athari za kimazingira zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kiasi kikubwa, mabadiliko haya ya tabia nchi yanachagizwa zaidi na shughuli za kibinadamu. Moja ya athari bayana za mabadiliko ya tabia nchi ni kuongezeka kwa hali ya joto. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa WMO, joto linapozidi kiwango cha kawaida ambacho hutofautiana kutokana na eneo husika, hutafsiriwa kama ongezeko la juu la joto. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa hali ya juu ya joto ikikaa kwa muda mrefu huleta athari katika jamii ikiwemo maradhi na hata vifo. Katika ripoti yake ya mwaka 2017, WHO ilibainisha watu 166,000 walipoteza maisha kati ya mwaka 1998 hadi 2017. Kati yao watu 70,000 walifariki mwaka 2003 kutokana na hali ya juu ya joto barani Ulaya. WHO imeeleza kuwa idadi ya watu wanaopata athari kutokana na hali ya juu ya joto duniani imekuwa ikiongezeka na kufikia milioni 125 kati ya mwaka 2000 hadi mwaka 2016. Maeneo ya mijini kwa mujibu wa WHO ndiyo yameathirika zaidi ukilinganisha na vijijini. Hata hivyo, inakadiriwa kutakuwa na ongezeko la vifo 250,000 kila mwaka kuanzia mwaka 2030 kutokana na ongezeko la joto duniani. WHO inabainisha kuwa joto kali huathiri afya ya binadamu ikiwa ni pamoja na kupungukiwa na maji mwilini, matatizo ya figo, matatizo ya kichwa, athari katika mfumo wa upumuaji pamoja na matatizo ya moyo. Joto kali linaweza kukausha kiwango cha maji katika vyanzo mbalimbali, hali inayoweza kusababisha upungufu wa nishati ya umeme, uzalishaji kwenye kilimo na ufugaji na kuchochea uhaba wa chakula. Unawezaje kujikinga na madhara ya joto kali? Hakikisha unakunywa maji safi kwa wingi angalau lita 1 kwa siku kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Kaa sehemu yenye hewa safi. Epuka mionzi mikali ya jua kwa kukaa kwenye vivuli vya miti au kupanda miti. Habari hii imeandikwa na kutayarishwa na Daudi Mbapani na niliyekusomea ni mimi David Mselewa wa Nukta TV.
Nukta TV,